Kumekucha. Semeni shida yenu. Mimi leo anko wenu leo ninaenda guest hapa lipo nina haraka. Kwa semeni shida yenu haraka haraka niondoke.
Ah,
Ana wewe gesti huyo.
anajidai.
Sasa wewe hapo Anko Boya. Wewe hapo achana kwanza na mambo ya gesti. Sisi hapa tuna shida. Ndio. Sisi hapa tunataka utubake.
Kwanza ana kibakio?
Tumuulize kama ana kibakio au ana.
Eti unacho?
Nini kibakio? Kibakio changu mimi nilikisahau nyumbani, lakini naweza nikapiga tu simu nikaletewa hapa fasta tu kinakuja na kipachika tunaendelea na kazi.
Sasa wewe Anko Boya, si hapa tunataka utubake.
Utubake sisi hapa wote wawili.
Ndio.
Yani sisi hapa tunataka.
Ndio. Yaani wewe hapo Anko Boya mimi nikueleweshe. Mimi hapa si hapa unatubaka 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 mpaka tunakoma. Alafu utubake utubake mpaka yani tulizike. Ndio.
Kwa hiyo anko zangu mmeamua leo. Kwa kabisa mmezamilia ni wabaki.
Sasa wewe hapo si ndio tumeamua, ndio tumekuja tukwambie wewe si Neli, si kweli?
Kweli tumekaa tumeshauriana tukaona inafaa kabisa wewe hapo kutubaka.
Ndio. Ndio. Alafu kutubaka utubake mingi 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 mingi, usitubake kidogo kidogo.
Hadi tulizike.
Ndio.
Tupate faida. Au wewe hutaki kulizika?
Mimi nataka. Ndio.
Utulizishe.
Hilo halina shida kwa sababu mmelifikisha mimi mwenyewe mbakwaji. Mnajua kabisa mimi anko wenu nabakwa, eti nabakwa tena. Nabaka sana mimi. Kwa hiyo haina shida. Vueni nguo.
Tuvue nguo?
Atakutuchungulia.
Sasa tuvue nguo sasa mbona?
Sasa tuvue nguo si za nini?
Hapa huyu hapa anataka kutufanyia tabia mbaya.
Sasa si tuvue nguo ili iweje wakati sisi hapa tumekwambia tunataka utubake.
Ndio sisi hapa
Sasa kutubaka na kuvua nguo kunaingilianaje sasa?
ndio kubakwa na kuvua nguo hata ingia hata kidogo.
Wewe sisi usituvue nguo, wewe tubake tu.
Ndio wewe hapo unataka kutufanyia tabia mbaya, unataka kutufanyia matusi.
Matusi na sisi hapa hatutaki.
Sasa tunakwambia hatutaki.
Sisi hapa tunataka utubake ila usitufanye matusi.
Ndoli ndoli. Ndio utubake tu hivyo hivyo bila kutuvua nguo.
Ndio.
Mbona mimi ninavyobakwaga navua nguo? Mimi nitawabakaje nyewe na nguo?
Ndio. Wewe hapo ulimwona nani amebakwa alafu akavua nguo? Kubakwa nguo, kubakwa atuvui nguo. Wewe tubake tu haraka haraka bwana Anko Boya.
Alafu unachelewa.
Ndio, si hapa tunataka tupate faida, maisha magumu. Ndio.
Nyie mbona mnanichanganya bwana? Basi hawa mimi mniambieni nyie mkiwa mnabakwa nyie mnaelewa kubakwa maana yake nini?
Ah, kumbe hajui.
Kumbe hajui huyu, hajui maskini ya Mungu jamani.
Mwambie.
Wewe hapo sisi utubake, sisi utubake. Tunasikiaga watu wakibakwa wanakula bure miaka 50.
Sasa tumesikia amembaka mtoto,
Ndio. Amepewa miaka 50.
amepewa miaka 50. Sasa wewe hapo tubake sisi hapa.
Ndio.
Alafu kisha tubaka sisi hapa tunakupa miaka 25. Wewe utakupa miaka 50 kwa sababu umetubaka sisi hapa.
Ndio.
Tunakupa miaka 25, 25 tunabaki nayo sisi hapa.
25 sisi. Ndio.
Kwa hiyo hapo tubake tupate sisi hapa miaka 25 na hapo miaka 25 ili tuendelee kuishi siku nyingi.
Ndio.
Ni kweli washenzi ni. Miaka 50 mnafikiri miaka 50 ya kupewa ya maisha mnakula vitumbua mtaani pale shule. Miaka 50 jela nyie washenzi, mnigae miaka 25 niende jela nyie wapumbavu nini? Jibakeni wenyewe.
Ni mimi Mishi Mapenzi, niko hapa kwa ajili ya kukupa mchongo wa T-Power Poda. T-Power Poda iko kwa ajili ya kuwatibu wale wanaume wote ambao wana kichefuchefu cha kuhai kufika kileleni kwa haraka. Wanaume nguvu mnazo, sio kwamba nguvu hamna, lakini T-Power Poda ipo kwa ajili ya kuongeza ashki kwenye utamu ule wa mapenzi na kusababisha unafika kileleni ukiwa nyororo kabisa. Unasubiri nini? Chukua T-Power Poda ili uwe wa kwanza kujivunia na ndoa yako.
Hello, miapa naitwa Njeli.
Mimi hapa naitwa Nelly.
Subscribe channel yetu, subscribe, like, share na comment.
Na sasa nimekutuma umalize vyote.
Basi endelea.
Jishaua. Mimi hapa ndo nasema usubscribe, share na comment, afu una like.
Ndio, usipofanya vyote na kutia bichwa.